Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama yake na Diamond Platnumz amefichua siri ambayo tulikuwa hatuifahamu. Watu wengi huwa wanamwataki mama huyu wakidai ya kwamba mama huyu ndo chanzo cha Diamond Platnumz kutokuoa, kwamba mama huyu anakuwa anamchagulia wanawake Diamond Platnumz. Moja kati ya video ambayo mama mtu amekanusha swala hilo na amekuja kufichua siri ambayo tulikuwa hatuifahamu kuhusu Diamond Platnumz. Mama mzazi wa Diamond Platnumz, yani Mama Dangote, amekanusha kutotamani mwanaye asioe, japo hapendi ujinga kiasi kwamba alishawahi mpiga vibao mwanaye pamoja na kwamba ni msanii mkubwa. Mama wa Diamond Platnumz hapendi ujinga, aliwahi kumzaba vibao mtoto wake kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz kwa sababu ya ujinga ambao anaufanya. Mama yake anadai ya kwamba sio kwamba Diamond Platnumz anamchagulia wanawake, sio kweli. Swala hilo hajawahi kufanya na hatafanya. Moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuhusu mama huyu akifafanua jambo hilo. Ni video hii hapa.
Anaopenda dini, anaopenda familia, sio mkwe ili mradi mkwe tu.
Kuna yote ushe kumuona unahisi labda anamfaa?
Sijawahi, sasa hivi nasubiria tu mwenyewe akinionyesha. Akinionyesha najua huyu ndo mke na kumuoa na mimi nitakuwa naye karibu.
Safi sana.
Sitaki kuwa karibu na mwanamke wake yote sasa hivi. Na kwanza sijui kana mwanamke.
Unatamani aoe sasa hivi?
Kila siku naongea natamani aoe.
Mimi nataka kuna watu wengi wanaongea vingine, wanahisi kama labda mama ndo anakataa, anakataa mama kwamba Diamond asioe na nini na nini. Labda wewe unawaambiaje Watanzania ambao wakijui kinachoendelea? Pia unamtandikaga vibao kwa hivi vitu ambavyo unaviona leo ndo wasikilizaji wanaelewa sasa.
Wajue kwamba wago unamtandika vibao.
Labda wajue
Sasa mimi wewe mtu anaambia mimi nimkataze mwanangu. Maana mimi nitamkatazaje mwanangu? Lakini vitu vya upuuzi sipendi. Anajua kabisa. Yaani mpaka vibao nishampa. Sasa mimi napenda mambo ya kudhalilika. Sipendi, ila mwenyewe tu bado. Unajua kila kitu na Mungu anapanga.
Na fikiria umemsikiliza mama yake na Diamond Platnumz anadai ya kwamba hajui kwamba kama Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano. Hii ni video ya kitambo kidogo, lakini ni video ambayo nimependa nikusogeze kwa sababu ina ujumbe muhimu sana kwa wale ambao wanakuwa wanafikiria kwamba huenda Mama Dangote anaweka ngome, yani anamkingia kifua mwanaye, yani anakaa mbele ya mwanaye kuhusu wanawake zake. Diamond Platnumz ukimwona kwenye mahusiano ni maamuzi yake yeye mwenyewe. Mama yake yeye huwa anapelekewa taarifa tu au huwa anasikia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mama yake na Diamond Platnumz amedai ya kwamba alishawahi kumchapa vibao, alishawahi kumzabua mtoto wake Diamond Platnumz, japo Diamond ni msanii mkubwa, lakini alishawahi kuchezea vibao kutoka kwa mama yake mzazi. Mama ni mama tu, hata iweje. Yani ukienda kwa mzazi wako ukikosea lazima uchezee. Kwa hiyo mama yake alitimiza wajibu wake baada ya kumuona mwanaye haendi kwenye mstari ambao anautaka yeye. Lakini ni jambo ambalo linawasikitisha watu wengi. Wameandika maoni yao kuhusiana na tukio hili la mama mzazi wa Diamond Platnumz kudai ya kwamba aliwahi kumzaba vibao mtoto wake kisa tu ujinga anaofanya, na hapendi kabisa mchezo mama yake na Diamond Platnumz. Hebu tia maoni yako. Je, baada ya kutazama video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo inaumuhusu mama yake na Diamond Platnumz akizungumza kuhusiana na mwanaye kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz, andika maoni yako. Nini maoni yako kuhusiana na ujumbe huo kutoka kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz? Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba sawa, yeye huo ni mke wa nani? Aliolewa na nani? Si alimzalilisha mzee wa watu huyo? Kwamba mzee Abduli baada ya kumkataa sijui mtoto sio wako, inaonekana kama vile alizalilishwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii familia ina drama kweli kweli, eti alimzaba vibao baada eti baada ya kuonekana ni upuzi. Kwani haoni kama mwanaye anafanya upuzi mpaka sasa hivi? Kwa nini asimzabe vibao? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba drama za familia hii zimeanza mbali sana. Drama za familia hii zimeanza mbali sana.
Yani sio leo wala jana drama kuanza kwenye familia hii, yani ni zamani mno. Kwa hiyo yani ni kama Diamond Platnumz amerisi kutoka kwa ndugu zake au kutoka kwa familia yake. Yani drama ni kitu ambacho wamezaliwa nacho familia hii ya Diamond Platnumz kwa mujibu wa komenti hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umenifanya nicheke mama, leo nilikuwa nimenuna siku nzima. Umenifanya nicheke mama, leo nilikuwa nimenuna siku nzima. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada ya video hiyo kuendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii.